Karibu mpenzi na mdau wa makala za muziki wa Injili katika makala yetu ya 72. Pamoja nawe ni mjoli wako wa kawaida Tegemea Champanda, nikitamani tuweze kuwa pamoja au tufuatane pamoja katika maada yetu ya leo. Na natamani leo tuangalie kidogo, tuangalie habari za rhythm ya muziki. Rhythm ya muziki watu wamekuwa wanaifasiri kwa namna mbalimbali. Na kwa kweli nikiangalia kwa ufupi, nakuta kwamba wakati mwingine kuna wengine wanaifasiri vivyo, wengine wanaifasiri visivyo, au matumizi yake wakati mwingine yanakuwa ni tofauti. Leo natamani sana tufanye kitu kimoja cha kusikiliza, lakini pia kutazama. Samahani kwa wale ambao wanapitia redio, kuna vitu ambavyo labda vinaweza vikawapita. Katika mada yetu ya leo au katika makala hii nina makundi mbalimbali ya watu wanamuziki. Kuna vijana wadogo, kuna watu wazima, kuna kijana, alafu kuna watu wazima. Lakini pia natamani tuangalie aina mbili kubwa za rhythm zinazotumika katika miziki yetu. Kuna moja wanaita divisive. Inagawanya gawanya, inagawanya zile kimziki, utakuta kuna vipengele vipengele vinagawanywa humo. Lakini pia wengi sana wanatumia hii divisive njia au hii njia ya mgawanyo ni Waafrika sana sana. Miziki mingi ya Kiafrika iko hivyo. Lakini pia kuna wale ambao wanatumia additive, ile ya inakuwa ikijiongeza ongeza. Okay? Japo wakati mwingine inagawanyika gawanyika, lakini inakuwa ni kwa ujumla wake inajulikana kama inajiongeza. Sasa leo nina vikundi mbalimbali ambavyo utaweza kuvifuatilia. Samahani kwa wale ambao wanatusikiza kupitia redio kwamba vitu vingine vitawapita kidogo, kwa sababu tuna kundi la vijana ambalo vijana wadogo ambao watakuwa wanatumia rhythm katika kupata yale mapigo na pia mwendo. Kwa hivyo utaona wale ambao wanatufuatia kupitia television, utaona kwamba kila kijana yuko busy, anajaribu kukamata sehemu yake kimuziki. Kwa hivyo watafanya ala, halafu mwishoni wataongeza pia na sauti, yani zile vocals. Haya, tutakuwa na kijana ambaye anawakilisha kundi la vijana, naye atatupigia. Kuna rhythm fulani siku hizi ndio wanaitumia vijana sana, utaisikia nayo haina rhythm ile, tunasema rhythm nzito, lakini nayo tena ndio mtindo wa vijana siku hizi. Alafu tutakuwa na mkufunzi mwingine ambaye sasa atatuelekeza namna mbalimbali. Atakuwa akipiga ule wimbo namba 51 katika nyimbo za Kiswahili kwa rhythm mbalimbali. Kwa hivyo utamfuatilia pia. Na kule mwisho tutamalizia na vijana wakitupatia sasa kwa kutumia vocals, kwa kutumia sauti zao, watupe rhythm nao. Sasa sitaongea mengi leo, nataka ufuatane na hao halafu uone. Kwa hivi nikukaribishe kwanza uweze kupata vionjo hivyo, halafu tumalizie.
Again, we play brass. But why not accent to rhythms? Whatever, but then you can go 4 4. Whatever. So all I'm showing you is that you can actually interchange rhythms from 4-4, swap them, experiment. But a lot of this you're not going to even think of unless you do the listening.
Natumai sasa umeona na umeweza kufuatilia kwa ufupi kuangalia namna ambavyo rhythm mbalimbali zinatumika katika miziki yetu ya Injili. Lakini basi ninapenda kwamba kabla ya kufunga tuweze kuangalia kwamba unajua kuna tatizo moja. Kuna watu au wanamuziki wengi wanakazia maarifa au wanakazia zile tekniki, mbinu, halafu wanasahau kitu kimoja muhimu sana ambacho ni kusikiliza. Wanamuziki wengi leo hawasikilizi. Kwa kweli hilo ni tatizo. Ukisikiliza unasikia vitu vingi sana. Mimi naweza nikasikiliza wimbo mmoja tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, wimbo mmoja tu. Huwa naweza nikasikiliza wimbo mmoja na usikiliza huo huo tu mmoja mmoja, ninakuwa nasikiliza vitu vingi sana. Unajua pale ndipo unapopata kitu nakiita inspiration. Sasa wanamuziki wetu leo wanapata inspiration wapi? Ile namna ya uvuvio, ili uweze mziki uweze kuwa na maana kwako. Hicho kitu kinakosekana siku hizi. Kwa hivi kusikiliza, kusikiliza, kusikiliza ni kitu cha muhimu sana. Katika kusikiliza ndipo utakapopata kitu ambacho tumekiita inspiration. Na hapo ndipo unapoweza kutengeneza vitu vingi sana kutokana na mziki. Mungu akubariki, na nikukaribishe tena katika makala nyingine ijayo ili tuweze kuwa pamoja. Ni mimi mjoli wako Tegemea Champanda. Hadi makala ijayo, Mungu akubariki sana.